Hayo zaidi ya mifugo 800 wanakadiriwa kufa katika kaunti ndogo nne za Taita Taveta kufuatia kiangazi ambacho kinazidi kulihangaisha eneo hilo. Na katika kaunti ya Murang'a zaidi ya watu 25,000 wamelazimika kutegemea chakula cha msaada baada ya maeneo kadhaa katika kaunti hiyo kukumbwa na kiangazi. Shadrack Miti na msururu wa habari za kiangazi nchini.
Wakazi wa kaunti ya Taita Taveta hawaelewi ni vipi watalishughulikia tatizo la kiangazi. Kila kukicha hali inazidi kuwa ngumu, mawingu yakisalia makavu pasi na kuwepo dalili yoyote ya mvua. Matokeo yake yakiwa vifo vya mifugo wao. Vidimbwi vya maji walivyokuwa wakivitegemea vimekauka, huku vilivyosalia vikikosa kuyatimiza mahitaji yao na ya mifugo wao.
Hakuna nyasi eh. Ng'ombe ile imekufa haina hesabu, so chakula ndo hakuna kabisa.
Hata mashambani matumaini hayapo tena. Matarajio ya mavuno yamedidimia, huku mimea ikiendelea kunyauka.
Hatujavuna kwa hii vipindi viwili vya muda wa masika, hata ile vuli hatujapata chochote.
Hadi kufikia sasa zaidi ya mifugo 800 wamefariki, huku serikali ikikadiria kwamba zaidi ya watu 10,000 wanakabiliwa na tatizo la njaa katika kaunti hiyo. Na katika kaunti ya Murang'a zaidi ya watu 25,000 wanakabiliwa na baa la njaa. Takwimu za serikali zinaonyesha kwamba maeneo ya Ithanga, Kakuzi, Mitumbiri, Kambiti, Kambiri na sehemu kadhaa katika eneo bunge la Maragua ndio yaliyoathirika pakubwa. Maeneo ya Ngaatho na Ithanga katika eneo bunge la Gatanga kadhalika imetajwa kuwa yaliyoathirika zaidi.
Hata ya mahindi tulipanda, hata ya kuchoma, hata kidogo tu ya kuchoma, hata ya mtoto hakukuwa hata kidogo.
Ingawa serikali imeanzisha mpango wa kusambaza chakula, wasiwasi ungalipo. Kwa wakulima, huu umekuwa msimu mbovu zaidi.
Ukipanda mahindi yote napotea kwa shamba, maharagwe hivyo hivyo.
Shadrack Miti, KTN News.